Niwashukuru sana kwa kuja pamoja siku ya leo kuomboleza pamoja na familia ya Linet. Linet ni mmoja wetu. Familia ya Linet ikiongozwa na baba Linet, tunawaambia pole sana. Sisi ni part of your family. Najua siku ya leo umefiwa na umepata msiba kwa sababu mrembo wako ametuacha na ni mama yetu, na yeye amemaliza safari yake, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba sisi wote ni wageni hapa duniani, na to dust we came and unto dust we shall return. Na katika kitabu cha Timothy, 2 Timothy 4 to 7, Biblia inasema vizuri ya kwamba that I have fought a good fight and I have finished the race and I have kept the faith. Kwa hivyo yeye amemaliza mwendo wake, sisi pia hapo ndio mahali tunaelekea. The difference between us and our mom Francisca is only time. Juzi nikiwa kwa nyumba nilikuwa napiga story na watoto na nikaambia watoto, mnajua in the next 60 years sitakuwa around. In the next 60 years, hiyo nikijipatia maximum, chochote kinaweza fanyika hapa, lakini sasa ukijipatia maximum, nikamwambia in the next 60 years sitakuwa na nyinyi hapa. Na nikaona mdogo akaanza kulia. Nikamwambia hiyo ndio reality ya maisha. Na hata wewe nilimwambia because ni saizi ni 6 years old. Nikamwambia hata wewe in the next 84 years to 80 something years hapo wewe pia utakuwa. Hiyo ni kama Mwenyezi Mungu ametupatia around 90 years. But it is unfortunate that mama yetu ametuacha kabla kufika hizo miaka. Lakini pia tunashukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndio anajua kwa nini hii jambo imefanyika, anajua kwa nini amechukua mama yetu, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuzuia hii kifo, lakini alikubalia ifanyike. Manake yeye ndiye anajua na tutapata majibu mbele. Tunaweza wachia tu Mwenyezi Mungu na tuombe Baba Linet. Saa hizi tuko hapa, at least tunaweka moyo yako ina furaha kidogo, lakini wakati utazika mama amelala hivi, wakati kila mtu atakuwa ametoka nyumbani, wewe pamoja na familia wa kina Linet na familia yako ndio mtajua kumbe mama ametuacha. Na sisi tunaweza kuwaombea tu kama familia. Unajua you can only have one mother. Na kama amekuacha, then inakuacha kama unahuzunika sana. Wewe kama huyu mama yetu umekaa naye miaka mingi sana. Saizi utakuwa ukilala kwa kitanda unaona uko mtu mmoja peke yako ndio unajua yenyewe mtu wangu ameenda. Lakini haya yote tuweke kwa mkono ya Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye anajua penye tunaenda, na akupe nguvu zaidi ili uweze kuyapitia haya majaribio ambayo yamekukumba siku ya leo. Tutazidi kukuombea kabisa. Sisi wote kama Embakasi East constituency tuombee hii familia. 2 years ago tulikuwa hapa, ni ndugu ya Linet ndiye alifariki, nakumbuka nilikuwa hapa usiku. Siku ya leo tena tumerudi hapa. Kwa hivyo hata hii spirit ya kifo katika hii nyumba pia tunakemea katika jina la Yesu. Na tunawaombea sana na muwe na afya njema na muishi miaka mingi. Najua sisi kama marafiki ya familia, sisi ni watoto wako, tutazidi kuwa watoto wako wakati wowote. Tuko tu a phone call away. Mara kwa mara tuongee na wewe, pia tukuje tuwatembelee. Nilikuwa namwambia mimi nakuja tu hapa siku ya mashida. Sitaki nikuje hapa kama shida iko tena. Nataka pia nikuje kama hakuna shida. Lakini shida yenu ni shida zangu. Mimi kama mjumbe wenyu, kama mtoto wako, shida ambayo inawakumba ni shida ambayo pia inanishika. Mkiwa na furaha tutakuwa kwa hiyo furaha pamoja, na pia mkiwa na shida pia tutakuwa kwa hiyo shida pamoja. Na mimi sitaki niseme mengi, nataka niawachie hapo na nishukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, na tuzidi kuombea familia Linet.
Akaiganania.
Hawataki mchezo.